Wake alikuwa ametoka kuangalia matokeo huko shuleni. Akafika akaambia binti, akaambia yule mtoto, bana, matokeo yametoka. Yule binti akashangaa akasema, eh? Yamekuwaje? Akasema shule nzima amefaulu mwanafunzi mmoja tu. Yule binti akasema, ah, huyu atakuwa Asha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alipoulizwa na mjomba wake, kwa nini usiwe wewe? Maana sijakutajia jina. Akaambia, mjomba, kwa akili gani nilizonazo mimi? Huyu atakuwa Asha tu. Mimi sina akili hiyo. Sasa hata Wakristo tuko hivyo mbele ya Mungu wetu. Anaweza akakuchomozea jambo la baraka, lakini kutokana umejiweka bize na mambo ya ulimwengu huu. Mambo ya ulimwengu huu yanafanya akili zetu ziwe sharp, lakini sio imani zetu. Tunaposoma mambo mengi, tunasoma udaktari, tunasoma uinjinia, elimu hizo zote zina dhamiri ya kufanya akili zetu ziwe sharp kufikiri, lakini hazitengenezi uwezo wa imani yetu kutenda. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana inatutaka kumwomba Mungu na kusoma neno la Mungu mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Biblia inasema kwamba wanangu, njooni tuhojiane, leteni hoja zenu tuzungumze. Hilo ni andiko. Kumbe kuna swala la kuleta hoja, hoja za kidaktari. Mtu ambaye ni mkulima hawezi kuzileta. Sinaeleweka hapo? Hoja za uchumi, injinia hawezi akawa nazo hoja za uchumi, na hoja za uhandisi mwanauchumi hawezi kuzileta, kwa maana si sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo hii ukiniweka hapa na ukaniweka na Papa mwalimu, ukasema Anyetike na Papa, leteni hoja namna gani kuimarisha mziki hapa, sitakuja na hoja hata moja. Na nyumbani kwangu nitasema Papa atakuja nazo za kutosha. Kwa mimi sina haja ya kuchangia, ila kuja nitakuja ili kukufariji, maana mimi mziki ukipiga bila kuona mziki ushakamilika. Bwana asifiwe sana. Kumbe kuna mixer haipo hapo. Haleluya. Lakini kwa kuwa Papa ndo amekaa huko, yeye akikaa pale nyuma, ikipigwa mziki hapa anasema kuna kitu hakijatimilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu anasema, mwanangu, njooni tuhojiane, leteni hoja zetu za msingi, tukae tuzungumze. Hoja za kimungu hazitokani na ukubwa wa elimu ulionayo, haitokani na shughuli ulionayo kwa muda mrefu unaifanya. Hiyo sio hoja kwenda mbele za Mungu. Na ndio maana mtumishi mmoja nilikuwa namsikia anasema kwamba tatizo kubwa la Wakristo sasa hivi, kila maombi wanayopeleka mbele za Mungu ni maombi madogo madogo, vitu vidogo vidogo, hawaombi mambo makubwa. Ataombaje mambo makubwa wakati yeye mwenyewe anajishughulisha na mambo madogo madogo? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, niwaambie kitu kimoja, siri kubwa niwaambie. Ukikuta Mkristo inafika wiki anasema nafunga kwa ajili ya kuiombea huduma ya Bwana isonge mbele, huyo sio wa kawaida. Haleluya! Ikafika mahali ambapo Mkristo au mwamini wa kanisa la Mwangaza akasema acha nifunge na kuomba kumwombea mchungaji wangu azidi kukua viwango vya kiutumishi. Anafunga naomba kwa ajili ya mambo hayo. Hayo ndio mambo.
Kwa kadiri tunavyozidi kuwaombea makuhani wa Mungu, tunapomwita Mungu awabariki na kuwapandisha viwango vya kihuduma, tunapomweka mikononi mwa Mungu baba na mama mchungaji, Mungu awape mzigo mzito kwa ajili ya watu wa mahali hapa wanapokesha na kutuombea. Kwa kuwa wanatuombea kwa mzigo, ndipo milango yenu sisi wengine ambao muda wetu kuomba ni mdogo inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, sisi tulioamini katika Kristo Yesu, imetupasa kujibidisha mno kujenga uimara wa imani zetu ili kupata kuvuka kwenye mambo mengi tunayokabiliana nayo. Dunia imebadilika sana. Dunia haipo vile jinsi ambavyo mnafikiri nyinyi. Yamkini unachofikiria wewe kwa wakati huu, yaani ni kitu cha kipuuzi sana. Lakini ukimtaka Mungu, ikifika mahali ukaambia Mungu, nakataa mazoea. Bwana asifiwe sana. Nakataa kukuabudu kwa mazoea. Nakataa kukuendea wewe Bwana kwa kawaida kawaida. Nakataa kukutendea kama desturi tu. Nataka nije mbele zako kwa namna ya tofauti, kwa namna ambayo itaamsha moyo wako Mungu. Mungu akikusaidia kafika mahali hapo kwamba ukifika kama ni mwanasifa, ukifika tu ukiachama kinywa chako ajili ya kumsifu Mungu, utukufu wa Mungu unashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Sunday school tulikuwa tunajadili na mtumishi wa Mungu mwalimu wetu Vumba. Anasema inakuwaje kelele zinaweza zikabomoa kuta? Lilikuwa ni sehemu ya swali la kwenye Sunday school. Inakuwaje wana wa Israeli walipangiwa wazunguke kuta ya Yeriko siku 7? Waizunguke kuta ya Yeriko siku 7 wanazunguka. Unajua kwa kawaida kawaida, kwa akili ya kawaida kawaida, mimi unipeleke. Bwana asifiwe sana. Unajua hata sasa hivi nikisema natumwa nikaanguke, nakuwa jeshi